Habari tena ndugu mtazamaji JQ Online TV. Leo tena katika stories zinazotrend mtandaoni tunaenda kumwangalia msanii Kanye West na vioja vyake visivyokwisha. Baada ya kujiita Yesu, sasa anakuwa mzimu. Ushawahi kusikia uchawi nje nje wewe? Yaani kila unapongeza saa moja duniani unaamini sana ni ngumu kwa dunia kuwa mbingu. Haya, hivi umeshapata fununu za mwanamuziki Kanye West kuleta style mpya kwa ajili yenu? Maajabu ya star huyo wa mziki wa hip hop and rap kutokea nchini Marekani, Kanye West, yamezidi kuonekana na kuzidi kuonyesha kipaji chake kwenu aisee cha ubunifu. Ni mambo ya ajabu sana kwetu, lakini huko kwenu mtamuona ni mwana fashion. Ni majuzi tu hivi msanii huyo anayemiliki kampuni kubwa ya mavazi ya Yeezus alifanya yake makubwa alipokuwa akienda kuadhimisha tamasha linalojulikana kama Opera Mary. Hiyo ni sherehe ya kidini kabisa ambalo lilifanyika huko Miami nchini Marekani juu ya steji inayoelea. Yetu si hayo na hayatuhusu. Hebu tuangalie yetu ya fashion ya siku hiyo ambayo kwa kweli inashangaza kweli kweli. Kanye West alivalia mavazi ya rangi ya fedha kuanzia juu hadi chini. Bora hayo ni madogo,si akapaka na mwili mzima rangi hiyo? Oh, yani hizi fashion zake bana, hadi za kuonekana kama katuni nazo ni ubunifu. Bado hilo halikutosha, akaja na kwaya yake kubwa tu hadi wazee wamo bana. Mimi na wanaukoo wenzangu tulipopata habari juu ya uwepo wa kwaya hii tukajua watavalia suti nzuri nyeusi na viatu vinavyong'aa, lakini maajabu ni mwendo ule ule kama wa kiongozi wao, yani wakafanania kama kundi dogo la mizimu waliofufukia stendi. Lakini maajabu yatazidi kuonekana pale mtu kutokea hapo kwenu sasa hapo amevalia mavazi yale yale na kujipaka marangi mengi kwa sifa kumzidi hata Kanye West, hadi ahakikishe ameonekana kama huo ukuta wa jikoni kwenu, huku akijiona yeye Kanye West arudi darasani au akitembea kwa madoido na kupaa hadi karibu na mawingu. I say, ndugu, usipite karibu na kwetu, tutakulazimisha ulete tunguli zako tuzichome moto bana. Naitwa Josephsquartzy, JQ Online TV.